Hadithi nyingi mwanamke huchorwa kama watu duni na wenye dhiki, huku wanaume wakionyeshwa kama mashujaa. Patricia anafuta dhana hii kwa kujitosa katika sekta ya ulinzi. Aligundua kuwa mwanamke anahitaji mafunzo bora ya ulinzi, hivyo alianzisha kampuni yake. Anafundisha wanawake kuhusu usalama mtandaoni, dhidi ya ugaidi na hata usalama wa kimwili.
My name is Patricia Gakii Mwema. I'm the Managing Director of a company called Africanesia International.
Naitwa Patricia Gakii, mimi ni mkurugenzi mkuu wa kampuni itwayo Africa Nesia International, tuko Nairobi, Kenya.
We believe there is a need for the woman and the girl child to be empowered as a whole.
Ni kampuni inayosimamia mafunzo ya usalama na ushauri. Haswa tumejikita kwenye wanawake na usalama.
If you check around, probably you'll see in your news, there will always be a woman crying.
Kila siku ukiangalia habari, kuna mwanamke analia ama amebakwa, pengine nafasi yake imechukuliwa sababu ni mwanamke.
Either she has been raped, either her position has been taken because she's a woman. So my inspiration is from the tear I see in the woman's eye, and that motivates me to make a change.
Kwa hiyo msukumo wangu upo kwenye machozi ninayoyaona machoni mwa wanawake ambayo hunitia moyo kufanya
Baadhi ya mafunzo yake yajayo mtandaoni yatalenga kudhibiti majanga. Kampuni hiyo ina matawi nchini Uganda, Rwanda na Tanzania.
So we see ourselves grooming other women champions who can speak up, who can voice their opinion without necessarily feeling that they are less of a voice.
Tunajiona tukiwaandaa wanawake mabingwa wengine ambao wanaweza kuzungumza, ambao wanaweza kutoa maoni yao bila kuhisi kuwa hawana sauti.
And we also intend to have more women in leadership who can now speak up and say, women, this is not right.
Na pia tunakusudia kuwa na wanawake wengi zaidi katika uongozi ambao wanaweza kusema mbele ya wanaume, hii sio sawa. Kwa hiyo katika miaka 5 au 10 tunajiona tukitengeneza athari kubwa kwa wanawake.
So in 5 or 10 years, we see ourselves creating a huge impact for the women in the society.